Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, director wangu ni Mudi TZA. Ninayo ripoti kutokea mkoani Mtwara ambayo inahusiana na mtoto mchanga kudaiwa kunyongwa na kisha kutupwa ama mwili wake kutelekezwa katika eneo la mkondo wa bahari. Wakazi wa eneo la Mikindani mkoani Mtwara wamejikuta wanapigwa na butwaa mara baada ya kukuta mwili wa mtoto mchanga ukiwa umetelekezwa katika eneo la mkondo wa bahari. Askari wa jeshi la zimamoto na uokoaji wamethibitisha kutokea kwa tukio hili, ambapo wanasema walipata taarifa kutokea kwa raia wema na wakafanikiwa kufika eneo la tukio na kukuta mwili wa mtoto huyo na kisha kufanikiwa kuchukua na kufikisha mpaka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mtwara ya Ligula. Na anasema kwa mujibu wa maelezo ya daktari ni kwamba amethibitisha kwamba mtoto huyo amefariki dunia. Mwili wake unadaiwa kunyongwa kabla ya kutelekezwa katika eneo hilo. Baadhi ya mashuhuda wa tukio hili wamezungumzia tukio kwa kuonesha namna ambavyo wameguswa na kusikitishwa nalo, huku wengine wakijaribu kuhoja kwamba kuna maana gani ama kuna haja gani kwa mwanamke ama msichana kukaa ama kubeba ujauzito kwa muda wa miezi 9 kisha baadaye anapojifungua kuamua kumtupa mtoto. Lakini pia wamewalaumu wanaume ambao wamekuwa wakiwapa ujauzito wanawake ama wasichana na kisha baadaye kuwatelekeza, wakidai kwamba wakati mwingine imekuwa ni chanzo cha mambo kama haya. Lakini wazazi pia wametajwa kwamba wakati mwingine wamekuwa wakiwa wakali kwa mabinti zao ama wasichana ambao wanaishi nao pale ambapo wanapata ujauzito, na maneno haya makali na ukali wao unasababisha wanawake ama mabinti yao kuchukua hatua ambazo zinakuwa si rafiki, kama hatua hii ya kuamua kutupa watoto wao. Mmoja kati ya wale ambao walikuwa watu wa awali kabisa kuona tukio ni mtoto mdogo anaitwa Farida Omar, ikiwa na watoto wenzake wanacheza katika eneo hilo. Walifanikiwa kuona mwili na wenyewe wanadai walidhani ni mdori katika hatua za awali, mpaka baadaye ambapo walitamani kuchukua na kuchezea mdori huo, kumbe hakuwa mdori bali alikuwa ni mtoto ambaye ametupwa pale, na watu wazima wakafanikiwa kuambia kwamba acheni, huyu ni mtoto.
Nani? Farida Omari Yusuf. Sisi tulimkuta amelala, tukasana mdoli, tukataka kumchukua, akatuambia tusimchukue.
Mlikuwa mnafanyaje mpaka mkakiona?
Tulikuja kutupa takataka
Ilikuwa saa ngapi?
asubuhi.
Ili baada ya kukiona mkafanyaje?
Tukawa tunataka kukichukua, wakatuzuia, wakatuambia tusichukue mtoto.
Mkafanyaje sasa baada ya hapo?
Tukaondoka.
Mkaondoka. Mkaenda wapi?
Tukaenda pale, tukaenda kwa Itaki na Zulea.
Mkaenda?
Kwa Itaki na Zulea.
Mkaambiaje?
Tumwona ndoli pwani.
Mliona?
Mdoli.
Mdoli. Nyie mlijua mdoli. Baadaye akina Zulia wakafanyaje?
Wakaja. Wakataka kunchukua, wakawafukuza, tukaondoka.
Debwe Ibrahim Cherehani. Nimeamka asubuhi, nimekaa ndani, wanapita watoto walikuja kutupa taka pale. Walipotupa taka wanarudi, ndo wanabishana, bonto mtoto, bonto mtoto. Mimi nikasema kwanza nikae nisikilize. Baadaye anakuja mama mmoja kuniita, twende kaangalie kule pwani. Nikija hapa kweli namkuta mtoto pale amekwama. Basi mara watu wamekusanyika, nikamwita afisa mtendaji Kalale, akaja kushuhudia. Ndio hivyo tulivyosikia.
Mimi Rukia Rashidi, kwa mtazamo wangu mimi, kwanza kifupi tu, huyo mwenyewe ambaye aliyomzaa mpaka akatuma mtoto huyo, nadhani hana akili timamu. Kwa sababu gani? Watu sasa hivi wameamka kwa ajili ya watoto, unanielewa? Mwingine anamaliza dawa, anaweka nadhiri ya kumtafuta kiumbe na ngao mmoja tu ampate, ajue sema kweli mimi na mtoto. Yeye anakuwaje mpaka anashika mimba mwezi mmoja mpaka anafikia miezi 9 mpaka anafikia unda 10 mpaka anajifungua, alafu anamnyonga. Yeye kesho atategemea kwamba ataenda wapi, au kitamsaidia nini, au maisha yake atakuwaje, na anajuaje kama mayai yake yako mangapi? Sababu Mwenyezi Mungu alimwachia ile hilo tu. Yeye leo hivi anamnyonga, anamtupa. Yaani hapo kesho atoke aende akafanya tena zinaa, kama zinaa sijui wa ndoa sijui vipi. Lakini je, kama mayai yapo ndio itakuwa ndio desturi yenyewe, ndio itakuwa ndio hiyo hiyo. Kama ingekuwa inawezekana huyo mtu angetafutwa, kama inawezekana uenda mtaa, kila mtaa wakajuana, sema hapa ni nani aliyekuwa na mimba.
Wakamtafuta, akishika akapelekwa kwenye kituo cha kituoni.
Na wanaofanya matatizo haya wafuatilie hadi vyombo vya dola, wasiwaachie, wachukulie hatua kali na wasiwaache. Katika nalo liomba mimi, kwa sababu na mimi nina shida sana ya mtoto, nahangaika wapi wapi na nina mailizi kibao. Namaliza hela Muhimbili nimefika, kwa Biligita nimefika, yani kote huko. Hadi sasa hivi nafikia nahangaika kwa Mawichi Doctor. Na tangia nimeanza kuhangaika kwa Mawichi Doctor mwaka huu itakuwa wa 4.
Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi Christina Sunga, ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mtwara. Leo majira ya saa 3:15 asubuhi tulipokea wito wa tukio la maokozi mtaa wa Kisengule A, kata ya Mikindani, Mtwara Manispaa. Na tukio hilo lilikuwa ni maokozi ya mtoto kichanga ambacho kilikuwa kimetupwa kando kando ya bahari ya Hindi ambayo iko maeneo ya Mikindani. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji iliweza kufika eneo la tukio baada ya kupokea wito huo, na tuliweza kuopoa mwili wa mtoto huyo na hatimaye tukamfikisha katika hospitali ya rufaa ya Ligula, ambapo kwa uchunguzi wa awali wa daktari alieleza kuwa mtoto huyo amekwisha fariki dunia. Kwa hiyo hilo ndio tukio la leo lililotokea, lakini wito wetu kwa wananchi pale wanapopata matukio ya aina hiyo, kwa maana matukio yanayohitaji huduma ya maokozi kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, wasisite kutoa taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji itafika eneo la tukio na kuweza kufanya maokozi ya tukio hilo na kufikisha eneo husika. Na nitoe wito kwa wananchi wa Mtwara, kulingana na janga la corona, si kila maiti wanayoweza kuiona wasihudumie, kwa sababu wakati mwingine hawana utaalamu wa nini kimesababisha ama kimepelekea kifo kile. Kwa hiyo ni vyema wakawasiliana na vyombo husika, aidha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ambao tuna dhamana ya kufanya maokozi, ama vituo vya afya pamoja na hospitali ambao ndio wana dhamana ya kutoa huduma ya afya kwa wananchi wa Mtwara.